Lakini panapo usiku wa manane,
Pamoja na matatizo yote haya, lakini usiku wa manane. Kwa nini usiku wa manane? Wana wa Israeli walitoka Misri usiku wa manane. Wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu usiku wa manane. Kwa nini usiku wa manane? Wana wa Israeli walivuka Jordan usiku wa manane. Samson alibeba lile geti la Wafilisti akalipandisha mlimani kilomita 40 usiku wa manane. Usiku wa manane. Yesu aliteseka kwa ajili ya wokovu wetu katika mlima Gethsemane usiku wa manane. Usiku wa manane. Yesu hakulala usiku wa manane. Paulo na Sila usiku wa manane wako gerezani, wako gerezani usiku wa manane. Usiku wa manane. Usiku wa manane bwana harusi alikuja akawakuta wanawali wamelala usiku wa manane. Usiku wa manane. Usiku wa manane ndipo vishungi 7 vya nywele za Samson zilinyolewa usiku wa manane. Delila alinyoa vishungi 7 vya nywele za Samson usiku wa manane. Ni usiku wa manane wale makahaba walikuwa wanaishi nyumba moja kipindi cha Mfalme Sulemani. Mmoja alimlalia mwanaye akafa, akamchukua aliyekufa akambadilishia mwenzake, akamchukua aliye hai akamweka kwake usiku wa manane. Usiku wa manane watu wa Mungu wakiwa porini wakimngojea Yesu, wataisikia sauti ya Yesu ikisema, tazama juu, tazama juu. Watamwona Yesu akija kwenye mawingu ya mbinguni, watasema huyu ndiye Kristo tuliyemngoja aje atusaidie. Wakiwa porini usiku wa manane, usiku wa manane. Wewe usiku wa manane unautumiaje mpendwa? Paulo na Sila usiku wa manane, Biblia inasema
anasema Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
nguvu za kuomba zinatoka wapi? Umevuliwa nguo, umepigwa bakora, umezamishwa kwenye shimo la choo cha shimo, umefungwa mikatale. Pamoja na hayo yote, Paulo na Sila walimuomba Mungu. Paulo na Sila walimsifu Mungu. Walikuwa wanaimba wimbo gani? Zaburi 46, tusomee wimbo wa Paulo na Sila wakiwa kwenye shimo la choo, wamefungwa mikatale, wamepigwa bakora, wamevuliwa nguo, waliimba wimbo namba 46 katika nyimbo za Zaburi. Biblia inasemaje?
Zaburi ile 46 mstari ule wa kwanza anasema,
46 anasema,
Mungu kwetu sisi kimbilio na nguvu,
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu
msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
wakati wa mateso, msaada utaonekana tena wakati wa mateso. Wimbo huu aliimba Paulo na Sila wakiwa kwenye shimo la choo, miguu juu, vichwa vimezama kwenye mavi ya wafungwa 5,000. Unapokuwa kwenye matatizo unaimba wimbo gani? Unaimba wimbo gani unapokuwa kwenye changamoto? Endelea kusoma, nasema
Hiyo Zaburi yao. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi,
hatutaogopa mambo yakibadilika katika ulimwengu. Hatutaogopa tukitumbuliwa, tukifukuzwa kazi, tukishushwa kazi, tukinyimwa kazi, tusipopata watoto, tusipoolewa, hatutaogopa tunaposema vibaya, unaposingiziwa, unaposhutumiwa, unapotengwa, unapokosolewa, unapopitia changamoto za uchumi, magonjwa, changamoto za ndoa, hatutaogopa. Paulo na Sila miguu juu, kichwa chini. Biblia inasema
ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
kwa nini fungu la 11? Kwa nini yote haya Paulo?
Mstari wa 11 anasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Anasema unapopita kwenye matatizo, kuna watu wanasema Mungu ameniacha. Mungu yuko wapi? Nataka nikwambie, unapokuwa kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye magonjwa, kwenye umasikini, kwenye ufukara, mambo ni magumu, hata katika nyakati hizo Bwana yuko pamoja nawe. Paulo na Sila waliimba na kumsifu Mungu. Zaburi ya 46. Yesu akiwa msalabani aliimba Zaburi 22 fungu la kwanza. Aliimba Yesu akiwa msalabani. Unapokuwa kwenye matatizo, unaimba wimbo gani? Una msiba nyumbani, umefiwa, una matanga, una madeni, una hili na lile la kusumbua, unaimba wimbo gani? Biblia inasema
22 mstari wa kwanza anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu aliimba wimbo huo akiwa msalabani. Fungu la 16
Fungu la 16 anasema,
anasema
kwa maana mbwa wamenizunguka.
wamenizunguka. Yesu aliimba maneno hayo akiwa msalabani. Unapokuwa umezungukwa na mbwa wa dunia hii, unaimba wimbo gani? Mambo yanapokuwa magumu, yamekwama, hayaendi, una machozi, una maumivu, unafanya kazi ya Mungu kwa shida, kwa mazingira ya shida, unasemwa sana. Paulo na Sila wakiwa gerezani, miguu juu kwenye mikatale, miguu imetobolewa, mifupa imepasuliwa. Oh, Biblia inasema waliimba Zaburi ya 46. Yesu akiwa msalabani aliimba Zaburi ya 31. Zaburi 31 fungu la 5. Yesu aliimba akiwa msalabani. Unapokuwa kwenye matatizo, kwenye majanga, kwenye shida, unaimba wimbo gani mpendwa? Biblia inasema
Zaburi 31
fungu la 5, Biblia inasema,
fungu la 5 anasema,
anasema Bwana Yesu
mikononi mwako naiweka roho yangu.
naiweka. Yesu aliimba wakiwa kwenye Pasaka. Yesu aliimba Zaburi ya 113 mpaka Zaburi ya 118. Walikuwa wanaimba, wanamsifu Mungu pamoja na wanafunzi wake. Unapokuwa kwenye raha, kwenye shida, unaimba wimbo gani? Biblia inasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wanamwomba Mungu na kumsifu. Je, bado una nguvu za maombi? Bado una nguvu za kumwimbia Mungu katika wakati ulio nao? Matendo ya Mitume 16:25, soma Mwinjilisti.
Matendo ya Mitume 16 mstari ule wa 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Anasema panapo usiku wa manane na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
26.
Anasema
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi.
pakawa na tetemeko kuu. Unajua, ukiwa kwenye shida ukaendelea kuomba na kumsifu Mungu, ukaacha kunung'unika na kulalamika, Yesu atakuletea tetemeko. Ataleta tetemeko. Ataleta tetemeko. Pale ofisini tetemeko, kwenye ndoa yako tetemeko, kwa watoto wako tetemeko, kwenye mama yako tetemeko. Pakatokea tetemeko. Siku moja tuliwapigia watu wa Ulaya tukawaambia, mbona kwenye orodha yenu ya matetemeko yaliyowahi kutokea Ulaya mmeanza kurekodi kuanzia mwaka 446, wakati tetemeko la Paulo na Sila lilikuwa mwaka 32 35 hapa. Wakatuambia hilo sisi hatujui, labda mwaulize Uturuki, watakuwa wameliainisha kwenye matukio yao. Tukawapigia Uturuki ile ofisi wizara ya mambo ya matetemeko, tukawauliza mbona kwenye orodha ya matetemeko yaliyotokea Uturuki, mbona hili hamjaliorodhesha? Wakatuuliza nyinyi ni akina nani? Sisi tukawaambia sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni watumishi wa Mungu, nataka tuulize tujue mbona hili tetemeko hamjaliingiza la Paulo na Sila? Wakatuambia hilo halikuwa tetemeko, halikuwa tetemeko. Tetemeko kwa kawaida, paa litadondoka, milango itadondoka, madirisha yatadondoka, kuta zitadondoka. Kinachotushangaza, barabara ziliharibika, nyumba za watu ziliharibika, wanyama walikimbia, lakini eti gereza aliyokuwepo Paulo na Sila, paa lake lilisimama imara, kuta zilisimama imara, milango iko imara, hakuna mfungwa yeyote aliyetoroka. Wafungwa 3,000. Sasa wakatuuliza, hilo ni tetemeko au ni muujiza wa Mungu? Akasema kwa kweli huo ni mkono wa Bwana. Walipokuwa wanaimba na kuomba, tetemeko likashuka, likatikisa gereza. Mkuu wa gereza alikuwa amelala. Ndugu zangu wapendwa, kupitia sakata hili, mkuu wa gereza kuamka akaona milango iko wazi, wafungwa hawajakimbia, Paulo na Sila kwenye mikatale, mimi vichwa vimezama kwenye maji. Akataka
Kisha akawaleta nje akasema,
Akawaleta nje akasema, Bwana zangu,
Bwana zangu, yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka?
mkuu wa gereza anamtaka Yesu. Mkuu wa gereza anamtaka Yesu. Anamtaka Yesu. Wakamwambiaje?
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu
Mwamini Bwana Yesu, mkuu wa gereza
nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
na nyumba yake.
Wakamwambia neno la Bwana
Wakamwambia neno la Bwana mkuu wa gereza
yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
walio nyumbani mwake.
Akawakaribisha sana ile ile ya usiku,
Akawakaribisha saa ile ile ya nyumbani kwake. Twende.
akawaosha mapigo yao.
Akawaosha yale mapigo na mavi yote waliokuwa nayo. Ndio maana nimekwambia shetani akikupaka matope, Yesu atakusafisha. Ni swala la muda, ni swala la muda. Yesu atakusafisha, utatakata. Mkuu wa gereza akawaosha. Halafu
Kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Paulo na Sila, Mungu aliwatuma Filipi kule Makedonia ili Lidia aokolewe, mtoto aokolewe, mkuu wa gereza aokolewe, wafungwa 5,000 waokolewe katika jina la Yesu. Kuna matatizo fulani unaweza ukapitia kwa ajili ya wokovu wa familia yako, kwa ajili ya wokovu wa mume wako. Mimi nilipompokea Yesu nilikataliwa nyumbani kwa miaka 6. Miaka 6. Nakumbuka wakati ninaumwa nakaribia kufa, baba akasema huyu hatuwezi kumpeleka hospitali, kwa sababu wenzake waje kumpeleka hospitali. Mimi akaniambia rais, wewe hata ukifa mimi sina hasara, sina hasara. Ndugu zangu walikataa kunipeleka hospitali, nilipona kwa mkono wa Yesu. Ndio maana nimesimama hapa mchana wa leo. Miaka 6 nilipofanya maamuzi ya kuwa msabato, familia ilinikataa kabisa, lakini nikafanya mpango mkakati wa kwenda nyumbani kufanya mahubiri ya wiki moja. Watu 98 walimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na mama yangu alikuwa anapika pombe za kienyeji, mataputapu, libondo, litoko na gongo la mavi, alimpokea Yesu. Sasa hivi anaimba sauti ya tatu kwa ya mashahidi, ni shemasi wa kanisa. Bibi yangu amebatizwa, wadogo zangu wamebatizwa, lakini ilibidi mimi kwanza niwe mtu wa kafara kwa miaka 6. Kuna matatizo unapitia, kuna mtu fulani Yesu anataka aokolewe kupitia wewe. Usikate tamaa, songa mbele. Mama huyo alinisimulia kisa hiki pale Tarime, kaniambia mwinjilisti, nilipofanya maamuzi ya kumfuata Yesu, mume wangu aliniambia dharau zako zitafikia mwisho. Siwezi kuona mwanamke ambaye mimi anisikiza nitii. Alikuwa anaenda kanisani akirudi anapigwa. Siku hii mume wake akamwambia, unaiona hii simu ninainoa, ukirudi na kuua, dharau zako leo zitafikia mwisho. Yule mama akaamka asubuhi, akatengeneza busara, akatengeneza kirogoli, akatengeneza kila kitu, akaenda kanisani. Ile ibada imeisha, narudi nyumbani, akawaita wakina mama akamwambia, sikiliza baba, mume wangu ameniambia nikirudi leo ataniua. Wale wakina mama wakamwambia, sasa kama amesema atakuua usiende, baki tu hapa. Yule mama akamwambia, niombeeni tu, mimi nitaenda. Inawezekana kwa kifo changu, kwa damu yangu kumwagika, huyu mwanaume na watoto wangu wataokolewa. Mama yule alienda, alimkuta mume wake amekaa mlangoni anavuta sigara, na ile simu iko pembeni, akamsalimia hakumwitikia. Akiwa na hasira alisimama akashika ile simu atenganishe kichwa na kiwiliwili. Yule mama alisimama akamwambia Yesu, ikiwa umekubali nife, ikiwa kwa kifo changu mwanaume wewe ataokolewa na watoto hawa, acha nilale usingizi wa mauti.
Ukiwa umekufa ganzi, anasubiri panga ipite itenganishe kichwa na mwili. Yule mwanaume alipoleta sime hivi, ile sime ikakatika vipande viwili ikiwa juu. Akamwambia Yesu asante. Yule mwanaume kwa hasira akachukua ule mwicho wa kutwangia mahindi akampiga kwenye mguu, mguu ukavunjika. Akamwambia Yesu, huu mguu usivunjike bure. Huyu baba huyu amuone Yesu. Yule baba amebatizwa na watoto wa nyumbani. Yule mama aliposimama kwa ajili ya Yesu, Yesu alisimama kwa ajili yake. Niliposimama kwa ajili ya Yesu, familia yangu imempokea Yesu. Paulo na Sila waliposimama pamoja na kuvuliwa nguo na bakora chooni kwenye mikakati na kadhalika, Lidia ameokolewa, mtoto yule ameokolewa, wafungwa sita wameokolewa, mkuu wa gereza ameokolewa. Simama kwa ajili ya Yesu na Yesu atasimama kwa ajili yako. Simama kwa ajili. Simama kwa ajili. Wito wa Yesu mchana wa leo. Mika 7 fungu la 18, Biblia inasema Paulo na Sila waliingia gerezani kwa aibu na kudhalilishwa sana, lakini ukisoma mafungu ya mwisho walitolewa kwa heshima kubwa. Umeanza mwaka na magonjwa, umeanza mwaka na madeni, umeanza mwaka na misiba, umeanza mwaka mambo ya TRA, umeanza mwaka na fujo mbalimbali. Niko hapa kukwambia utamaliza kwa ushindi katika jina la Yesu.
Amina.
Mika 7:18 anasema,
Mika 7:18 anasema,
msikilize Yesu anasemaje?
ni nani aliye Mungu kama wewe,
Ni nani aliye Mungu kama wewe,
mwenye kusamehe uovu
mwenye kusamehe uovu
na kuliachia kosa la watu wa urithi wake waliosalia?
waliosalia? Ni nani aliye Mungu? Ni nani aliye kama Mungu wetu? Yeye anasamehe, yeye anatakasa. Umetoa mimba, umekuwa mlevi, umekuwa mchawi. Ni nani aliye kama Mungu mwenye kusamehe uovu? Anaendelea anasemaje?
Hashiki hasira yake
Hashiki hasira yake milele.
kwa maana yeye hufurahia rehema.
Endelea kusoma.
19 anasema, atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari.
Anasema Ni nani aliye kama Mungu mwenye kusamehe dhambi? Dhambi zako zote ulizozifanya na zile ambazo bado hujazifanya, Yesu amezichukua, amezizamisha katika vilindi vya damu yake. Nilipokuwa mwovu sana, neema ya Mungu ilikuwa kubwa juu ya maisha. Ndio iliyomwokoa Paulo na Sila gerezani. Waliingia kwa aibu, walitoka kwa ushindi. Inawezekana uko kwenye mikatale, inawezekana uko chooni, inawezekana uko gerezani, inawezekana umevuliwa nguo, inawezekana umepigwa bakora, lakini nina habari njema mchana wa leo, utamaliza kwa ushindi. Utamaliza kwa ushindi. Yeremia 31 fungu la 18 na 20. Yeremia 31 fungu la 18 na hadi fungu la 20, Biblia inasemaje?
Yeremia 31
Fungu la 18 hadi la 20, Biblia inasemaje?
mstari wa 18 anasema,
Anasema Bwana Yesu
hakika nimemsikia Efraimu akijililia hivi,
akijililia hivi,
umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyeizoelea nira.
nami nikaadhibika nira,
Unigeuze nami nitageuzwa,
unigeuze Bwana nami nitageuzwa. Twende,
kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu.
wewe ni Bwana Mungu wangu, twende
Hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani.
na nitubu.
Nalitahayarika Fadhaika kwa sababu naliichukua aibu ya ujana wangu.
Aibu zote Yesu ataziondoa kwa jina la Yesu. Timotheo wa pili 1:12 anasema.
Kitabu kile cha Timotheo wa pili
Timotheo sura ya kwanza fungu la 12 anasema.
1:12 anasema,
Anasema
nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Mstari wa 13.
Timotheo wa pili, unasoma Timotheo
Timotheo wa pili
sura ya kwanza fungu la 12. Timotheo wa pili sura ya kwanza fungu la 12 anasema,
anasema, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya,
fungu la 12 anasema, Paulo anasema kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya uzima wa milele, nimepatikana na mateso haya yote.
wala sitahayari,
Wala sijisikii vibaya, siaibiki.
kwa maana namjua yeye niliyemwamini
Namjua niliyemwamini, namjua niliyemwamini.
na kusadiki ya kwamba
Na kuamini ya kwamba
aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
najua niliyemwamini aweza kukilinda kile nilichoweka mpaka siku ile. Ukweli ni kwamba Paulo alikatwa kichwa na mfalme Nero, kichwa kikaruka kule, mwili ukabaki huko. Lakini Yesu anapokuja asubuhi njema, tutakutana na Paulo katika uzima. Mchana wa leo nataka niite watu ambao wanapita katika changamoto mbalimbali, wanasema Yesu, ninakupenda, nisaidie nikupende zaidi kuliko jana na juzi. Unaweza kusema, nasema Yesu, ninakupenda ni kweli, lakini nisaidie nikupende kuliko jana na juzi, nikupende kuliko jana na juzi. Kuna watu wako hapa wanasema Yesu, nipatie nguvu za kumkataa shetani na mambo yake. Nipe nguvu, nipe uwezo wa kumkataa shetani na mambo yake. Nipe nguvu Bwana. Watu wa namna hiyo watembee waje hapa mbele. Inawezekana ni changamoto za kiuchumi, ni magonjwa, ni afya, ni ndoa, ni watoto, amani katika familia. Unasema Yesu, nipatie nguvu nisimame imara. Ziko nyakati nimefikiri mimi na matatizo sana, kumbe Paulo na Sila walipitia kuliko mimi, na bado walisimama. Nisaidie nisimame wakati wa mwisho, kabla mlango wa rehema hujafungwa. Yesu ameshikilia mlango wa rehema, anamwita yule baba, yule mama, yule dada, yule kijana, anasema nisaidie nisimame imara. Inawezekana uko kwenye mikatale, uko gerezani, umepigwa bakora, shetani amekuvua nguo, amekuweka kwenye shimo la choo,